Ngapi?
Wacha nikuchekeshe. Nilipomaliza A levels, sasa mimi nimeenda nimeajiriwa pale, ilikuwa inaitwa Wikilili Secondary School.
Ehe. Yes.
Mimi nikaajiriwa lease. Mshahara 900.
Ehe. Ilikuwa pesa mingi?
Unajua 900 ilikuwa pesa mingi wakati huo. Sasa mimi nilipopata hiyo mshahara ya kwanza, kitu show inakuja. Nikaenda show. Ile pata potea. Nikaweka mshahara yote. Ile pata potea. Nikuja nyumbani bila mshahara.
No, wish pesa yako yote ilienda na pata potea kwa Kitui Show, na ndio hivyo.
Yote kabisa. 900 ikaenda pata potea. Kitu hicho. Kutoka hiyo nikiona mtu apata potea naweka teke. Anapotea.
Sasa ulikuja ukaambia mama pesa imeenda wapi?
Unajua sasa nilikuwa nimekuwa mjinga zaidi, sikisema, nilisema tujaribu.
Ulikuja ukamwambia haukulipwa.
Nikamwambia siku lipo utaambia mama pesa imeenda pata potea namna gani?
Ehe. Na ukakuwa mwerevu kuanzia hapo.
Akasema
Ulifanya weekly for how long?
nilifanya miezi kama 10 alafu tukaenda university. Hiyo ilikuwa ni ile break ya university na ukitoka A levels unafundisha kidogo.
Mkarudi tena hivi.
Unajua tulikuwa tunakaa nje mwaka mzima ndio unaenda NYS, then unaenda university.
Ehe. Ehe. Ehe.
So hiyo mwaka ndio nilifundisha, alafu nikaenda NYS, alafu nikaenda university.
University.
Yeah.
Maisha yakabadilika, kazi ukapata wapi sasa kazi ya maana?
Yeah. Sasa tulipoingia university tukang'ang'ana, vile nilikwambia, nilipata kwa sababu tulikuwa tumevita vizuri, nikachukuliwa masters.
Masters.
Lakini tulipoingia masters pia Treasury wakatangaza wanataka kurecruit my economists. So nika apply nikiwa tu university.
Being the best you are.
Yeah. So when I applied wakanichukua.
Ukafanya treasury na ndio hivyo.
So mimi nilipoingia Treasury, unajua sasa niko masters na nimechukuliwa Treasury nikafanya kazi.
Ehe. Ehe.
Sasa singeenda Treasury kwa sababu niko nafanya masters.
Ehe.
So nikaenda Treasury tukaongea na PS alikuwa anaitwa Magari. PS Magari. Nikamweleza mimi niko tulikuwa na rafiki mwingine wangu anaitwa Timothy Ngaku. Tukaenda tukaeleza Magari ya kwamba sisi tuko chuo kikuu cha Nairobi tunafanya masters na tunafanya masters kwa sababu tulipita vizuri tukapewa sponsorship. Kwa hivyo scholarship yetu haikuwa imetoka kwa government, ilikuwa tumepewa na Japanese firm inaitwa Sasakawa.
Ehe.
We were sponsoring the best student. So tukamwambia saa hii sisi tuko university under sponsorship ya Sasakawa Foundation, not government scholarship. So akatuambia, "You are sure you're not government?" Tukamwambia, "You can bring the papers." So tulipomletea karatasi akasema, "Oh, since you are not on government scholarship, we'll put you on 80% salary ya serikali na mkimaliza masomo utakuja kazi."
Mtakuja kufanya kazi.
So unaona ya Mungu ni mengi.
Ya kuku ni mayai. Sasa nimejua
Sasa pesa ikawa ni mingi, tuna mshahara ya serikali na tuna stipend.
ni Aish. Eh. Wewe shida ukaachana nazo.
Sasa mama akarelax.
Eh. Na uko.